Yes, baada ya dakika 90 kumalizika kwenye mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara hapa katika uwanja wa CCM Jamhuri, lakini ambacho kinaendelea kwa sasa ni bado wachezaji wa klabu ya Wananchi Young Africans wakifanya mazoezi ya kupasha mwili, kitu ambacho hakijawahi kutokea baada ya mechi kumalizika na Yanga kuendelea kusalia uwanjani. Lakini hii huenda ikawa ni baada ya kupata ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya Walimazabibu Dodoma Jiji, ndicho ambacho kinawapa nguvu ya wao kuendelea kusalia hapa katika uwanja wa CCM Jamhuri na kuendelea kufanya kile ambacho wewe unakiona hivi sasa kupitia C Digital. Endelea kusalia kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii, taendelea kukujuza kile ambacho kilitokea ama kilitokea kwenye mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kati ya Dodoma Jiji dhidi ya Wananchi Young Africans.
Kwamba Young Africans wanafungika, lakini jibu lake limekuwa gumu ndani ya uwanja. Maxime akionekana kujadili jambo na nyota wa kikosi cha Young Africans, yuko pale Duke Abuya, Shua Boy, Jonas Gerard Mkude, lakini pia sambamba nao yupo pia Farid Musa Maliki. Ni shangwe baada ya kuona wenyewe wachezaji wamefurahia ushindi waliopata magoli 4-0, lakini pia unaona namna ambavyo coach wa Dodoma Jiji Football Club Mecky Maxime akiwa anajaribu kujadili jambo, pengine wanapeana ya hapa na pale. Kumbuka namna ambavyo tunaweza, mchezo ni vita ya dakika 90. Baada ya hapo kila kitu kinaendelea. Pengine wanaweza wakawa wanajadili na kuambiana kwamba kwenye pale, kwenye lile, kwenye hili ulikosea na ndio maana tumekuadhibu. Na ufahamu kwamba hii ni timu inayowania ubingwa. Usisahau kwamba timu hii inataka ubingwa, na ukizingatia ipo katika nafasi ya pili ya msimamo, imeachwa alama moja. Kwa hiyo kila mechi kwake ni ushindi. Chunga sana unapocheza na wananchi Young Africans. Inawezekana ndicho ambacho anazungumza Mecky Maxime sambamba na wachezaji wa Young Africans ambao tayari wamekwisha kuitwa na benchi la ufundi. Inawezekana kwenda kwenye mazoezi ama la, pengine wanakwenda kuwapa shukrani mashabiki wa kikosi hicho cha Young Africans ambao wamejitokeza katika mchezo wa hivi leo kama ambavyo unashuhudia, lakini pengine labda ni mazoezi ya utimamu wa mwili. Kumbuka dakika zinazidi kuyoyoma na ratiba inazidi kuwa ngumu, nikimaanisha kwamba baada ya hapa wanarejea tena Dar es Salaam na wana mchezo mwingine tarehe 29 ya mchezo wao dhidi ya kikosi cha Fountain Gate Football Club pale katika dimba la KMC Complex jijini Dar es Salaam. Bani mjadala mzito wa President wa wananchi Young Africans Hersi Ali Saidi akijaribu kujadili jambo na kocha mkuu wa kikosi hicho Saad Ramovic, kama ambavyo unashuhudia, na pia wajaribu kupewa maelekezo kidogo kwamba namna hivi tunavyokwenda timu inafanya hiki na kile na kila kitu kinakuwa sawa. Mambo yalikuwa magumu katika mechi za awali, lakini hatimaye mambo yamekuwa mazuri kwa wakati huu.
Congratulations for the winning and coach, congrats. Young Africans walikuwa bora wapi zaidi kuzidi Dodoma Jiji? Maana mimi ni shuhuda, nimekuja hapa zaidi ya mara tatu na nimeshuhudia dakika 20 za mwanzo siku zote kunakuwa na performance nzuri sana. Leo wapi Yanga aliwazidi?
Mimi nafikiri tumestahili kuadhibiwa. Tumestahili, tumefanya makosa ya kizembe, wametuadhibu. Kama unafanya makosa ya kizembe na quality ya wachezaji waliokuwa nayo Yanga wanakuadhibu. Wala tusizunguke kwenda huku kwenda huku. Tumefanya makosa na tumestahili kuadhibiwa.
Pengine uliingia na game plan ipi leo kuikabili Young Africans?
Na tuliingia na game plan nzuri tu, imeharibika baada ya dakika 20 kwa sababu sisi tulipata nafasi mwanzo mwanzo kabisa. Tumepata nafasi tukaichezea. Unaona, tukaitupa. Lakini wao wamekuja kupata nafasi zile ambazo mistake tunafanya sisi, wametuadhibu. Na ndio football ilivyo. Ukifanya makosa mwenzio akatumia vizuri na kuadhibu. Kwa hiyo
Umeridhika na magoli yote kocha ambayo umefunga?
na ndio maana nimekwambia fuata kauli yangu ya mwanzo, tumestahili kuadhibiwa.
Coach, mpango kazi ambao umeandaa kwenda kukabili Young Africans na kile ambacho umekionyesha wachezaji kwenye mchezo wa leo, umeridhishwa nao wachezaji wameonyesha kile ambacho umekiandaa?
Sasa mpango kazi unavyopanga mwingine na kwenda kuufanyia kazi anaenda kuufanyia mtu mwingine. Kwa hiyo nafikiri mpango kazi tuliopanga umekwenda ukafeli. Umefeli na tukafanya makosa kama nilivyokuambia ya kizembe, tumeadhibiwa. Na ndio maana nimekwambia tumestahili kuadhibiwa.
Mmepoteza magoli 4 leo kwenye msimamo wa ligi. Sasa wewe kama kocha, wewe ndo dereva, unazungumza nini sasa kesho ya Dodoma Jiji?
Hii ni ligi, hii ni ligi. Kwa hiyo kikubwa ni saizi tumeona wapi makosa yako wapi, ni kukaa chini na ili dirisha dogo. Kikubwa ni kuangalia jinsi gani tunaweza tukaongeza watu waweze kutupush, kutusaidia.
Umezungumza kuhusiana na dirisha dogo, labda tayari umeshaainisha kuona sehemu gani unapaswa kufanya maboresho ili kuona mzunguko wa pili unarudi ukiwa imara zaidi.
Hayo ni mambo ambayo tunayo yako kwenye plani. Kikubwa unavyojenga, kujenga timu ni kazi kubwa. Tulianza timu, tulianza vizuri, Sasa hivi tumesuasua kwenye hizi mechi kubwa hasa zimetusumbua. Kwa hiyo tunajua ni wachezaji gani ambao tuko nao na tunajibidi tuongeze wachezaji gani. Kwa hiyo tumeona mechi tatu kubwa zimetusumbua, kwa hiyo tunahitaji, unaona, tunahitaji wachezaji kidogo wenye uzoefu waliokomaa waje watuongezee uzoefu ili tuweze kupambana na timu kubwa.
Lakini kocha, kuna kitu kimebadilika. Misimu iliyopita ukiiona Yanga Simba zinakuja hapa zinapata tabu kweli kweli, lakini Azam amekuja amepata magoli zaidi ya 3 na leo Yanga amepata magoli zaidi ya 4. Kuna utofauti mkubwa pengine umeotokea katika klabu ya Dodoma Jiji.
Sasa ukianza kuleta historia nitakwambia hata mwaka jana sasa hivi tulikuwa na pointi ngapi? Umeona? Kikubwa ni tujenge timu. Tusiangalie Simba, Yanga, Azam. Kuna timu ziko 16. Umeona? Kwa hiyo tujenge timu ishindane na timu zote. Kwa hiyo tunapopata timu kubwa hizi ndio unajipima. Unaona timu yako iko namna gani.
Asante kocha.
Sawa sawa.
Mtu arekodi na simu. Ukisha rekodi na simu pale kwamba mko kwa masista na nini pale mlipozunguka zunguka, kamera anaipiga mechi. Na mmoja anamrekodi, anampigia simu hivi anamrekodi kawaida.